Kona konda mwenzangu hapa anaitwa
Naitwa Mwasibu.
wewe konda hutaki kutumia. Kwa sisi ni wahasibu tusitumie.
Hapana jina na Mwasibu sababu nachezea hela kuanzia asubuhi hadi jioni, sio mtu mdogo.
Okay, thanks. Lakini shukrani za kipekee ziende kwa Jefferjee Hardware and Machinery Company ambao ni wasambazaji na watengenezaji wa mavazi kama unavyoona hivi, mavazi ya kikondakta hivi nimevaa, nimependeza. Alikadhalika kwa mavazi ya ujenzi, lakini hata kwa wale wanaofanya kazi migodini wana vifaa vyote vya kila kitu. Unaweza ukawapigia kwa namba inayopita hapo chini, kisha watakaweza kukuelekeza, na ofisi zao ziko Masaki, alikadhalika ziko Kariakoo. Okay, Mwasibu. Mwasibu nani?
Naitwa Mwasibu kwa jina lingine rais wa makondakta Dar es Salaam.
Nipe tofauti yako wewe na makondakta wengine Dar es Salaam.
Makondakta wangu, utofauti wangu mimi ni mkubwa sana. Cha kwanza, najua jinsi ya kuwaenda wateja, kuwafanya mpaka wavutike vipi waingie kwenye gari langu. Cha pili, nina uwezo wa kuwafanya hata abiria wakasahau chenji zao ndogo ndogo.
Mtazamaji wa Global TV, muda si mrefu utashuhudia jinsi ambavyo tunajaza abiria kwenye ile gari letu. Na kubwa kuliko, mbali na kwamba abiria wanafurahia huduma kutoka kwa Paka wa Muhimbili, lakini alikadhalika wanapata burudani za kuhabarishwa, kuburudishwa, habari za siasa exclusive kutoka kwetu Global TV. Kumbuka Jefferjee Hardware and Machinery Company ambao ni wasambazaji na watengenezaji wa mavazi tofauti tofauti. Kama wewe unafanya kazi ama ni mchimbaji mkubwa ama mdogo wa madini, basi ukija hapa utapata mavazi mazuri kabisa. Lakini kwa wale wajenzi, mafundi, alikadhalika makondakta, kama unavyoona, yes, sisi tumevalishwa na Jefferjee. Nguo ni nzuri, quality, yani hazichaniki, yani unapata mambo vizuri kabisa. Unaweza kuwasiliana nao kwa namba inayopita hapo chini. Ni Catherine Kahambi nyuma kamera, nikiwa na Salum, alikadhalika nikiwa na Lucas. Yeah, kama unavyoona hapa tunasukuma gari. Ili gari limekaaje?
Hii gari bwana inasumbua, betri kidogo sio nzuri.
Sasa kwa nini hamjalipeleka kwa fundi?
Hapana, tatizo sio fundi, shida ni kwamba imeleta tu ghafla inaye shoti. Sasa anataka akitoka hapa akipakia aende Mtongani kwa fundi wake.
Kwa fundi wake. Kwa hiyo kama hivi linaenda kupakiwa pembeni.
Hapana, tunamshtua ili aweze kupakia hata angalau aende na chochote kitu. Si unajua tena kazi ya daladala.
Okay. Wewe ni conductor, wewe ni dereva?
Nini conductor?
Kondakta. Tunataka kuona kwamba inasemekana makondakta wengi hawapendi kuoga, hawapendi kuvaa vizuri, hali inayofanya kazi hii inadharaulika wakati ni kazi nzuri na ina thamani kama kazi nyingine. Hii kwa upande wako imekaaje?
Mimi msafi.
Okay, na kuona.
At least kwa sababu mimi nikisema msafi mimi najitambua, mimi na mke.
Okay.
Nafuliwa. Hata then ukisema unifanyia sesi sasa hivi labda unichunguze, najiamini niko soft. Isipokuwa wapo ambao wachafu, na chanzo kinachomfanya kondakta awe mchafu ni kulingana na mazingira ya kazi.
Wapo design.
Unakuta hizi kazi zetu wakati mwingine labda mimi naweza nikawa sina kazi.
Huku tunasukuma.
Then ninapokuwa sina kazi ninakuja kupata day worker.
Na mimi nataka niongee kuhusu masuala ya uchafu hapa.
Pale ninapopata day worker unakuja kutana na mazingira ya uniform ambazo amezivaa mwenzio. Ndio mfano kama uniform hii, unaiona ilivyo? Hii uniform sio ya kwangu mimi.
Umeazima.
Nimeikuta kwenye gari. Mimi ni kama conductor day worker. Kwa hiyo kama light ningekuwa labda gari ni ya kwangu, ni ya maisha na nina muda nao mrefu, ningeweza kuwa na uniform zangu nzuri ambazo ningekuwa msafi kama vile wewe.
Cheki mimi Yaani niko vizuri na kazi na kusanya fedha vizuri kabisa mtazamaji.
Yes.
Mambo.
Na mimi poa dada yangu mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jumanne au J4.
Kondakta Jumanne. Okay.
J4.
Imekaaje hii huku tunasukuma gari?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja kama alivyosema ndugu yangu kuhusu masuala ya uchafu. Uchafu sio makondakta yani. Uchafu ni mtu mwenyewe jinsi alivyo. Mimi kama unavyoona hapa, mimi nakuja ndo na nguo zangu hizi, hili ndo nimelikuta kwenye gari na mimi ndo unaona nimepanda gari yenyewe ndo kama unavyoiona bovu.
Kuona vesti safi nini?
Kwa hiyo useme bwana wewe makondakta wachafu, makondakta sio wachafu.
Lakini kuna ambao ni baadhi yao.
Baadhi yani ni uchafu unatoka na mtu mwenyewe.
Sasa hao baadhi unawaambiaje, kwa sababu pengine wanasababisha tasnia yenu ama kazi yenu kuonekana inadharaulika wakati ni kazi nzuri kama kazi nyingine?
Mimi najitahidi kuwaelimisha na mimi najitahidi, ndio maana kama unavyoona hapa ni mimi hapa kama sisi makumbusho hapa. Sisi mtu mchafu hapa watu mtaki.
Mnafukuza.
Sisi hatumtaki kabisa. Yani mimi mmoja hapo nasimamia yani swala hilo yani. Sisi hapa ni usafi tu kwanza.
Wao miongoni mwa vituo makumbusho inaongoza kwa makondakta wasafi.
Wasafi.
Okay, asante. Mtazamaji wa Global TV, ili kutupata vizuri usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online. Yes, hapa niko na dereva mwenzangu. Mimi sio dereva, mimi ni conductor.
Yeah, Catherine, wewe ni kondakta Catherine, mimi nilikuwa na swali moja.
Yeah.
Kwani hawa makondakta nguo wanapata wapi za?
Eti nyinyi mnapata wapi nguo?
Nguo zinakuwa za matajiri.
Za matajiri.
Yani unapopewa gari unakuta kuna uniform ya dereva na ya kondakta. Sasa ni kama nilivyokuambia, kinachosababisha tuonekane labda tuko kwenye muonekano ambao sio mzuri, unakuja kuitwa bwana, ndugu yangu, kesho amka na gari fulani, unaenda kutana na uniform labda ndo kama hivi anavyoongea brother, imevaliwa na mwezi, then chafu, aidha imechanika kama hivi.
Imevaliwa mwezi mzima haijafuliwa.
Sasa kwa kujistiri ili usikutane na mazingira magumu ya kuandikiwa, maana askari anapokuona umevaa vazi kama hili hakusumbui, lakini halikagui. Tofauti ya kwamba lakini naamini kama yes, naamini kama Sumatra ingekuwa nakagua hili, faini yao ni kubwa.
Kuona ubora. Ubora kama hivi kutoka Jefferjee.
Hebu gusa hii nguo yangu kwanza.
Iko vizuri.
Unaionaje?
Natamani ungeniazima ndugu.
Si unaona?
Haki.
Unafahamu Jefferjee?
Hapana.
Jefferjee Hardware and Machinery ni wauzaji wanauza hizi nguo vizuri za ujenzi na kadhalika. Mimi naamini ungemshauri bosi wako, yes, akawatafutia mavazi kama haya, lakini pia kwa watu ambao mnafanya kazi kama hii kwetu sisi. Kwa mimi hapa sidhani kama kuna traffic atatukamata Lucas.
Hakuna, hakuna.
Yaani hapa tunakusanya fedha vizuri, si ndio?
Yeah. Kwanza sisi sio makonda. Kwanza sisi wahasibu.
Sisi ni wahasibu. Nyinyi mnajiita, yes, kuna konda mmoja hataki kutumia neno konda, anajiita mhasibu kwamba muda wote yeye anachezea fedha. Yes. Okay, mtazamaji unaweza ukapiga simu inayopita hapo chini, hata kwa wewe ambaye unafanya kazi mgodini, uwe mchimbaji mkubwa ama mdogo. Yes, mavazi, mabuti, kadhalika, kila aina ya vifaa utavipata Jefferjee Hardware and Machinery Company Limited. Bado tunaendelea kuchukua maoni tofauti tofauti, wakati huo tukisubiri abiria. Gari letu si ndio ile? Yes, wakianza kuingia. Kaka, wewe uingie humu. Tunaenda Kunduchi, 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 Kunduchi. Konda Catherine, unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi.
Angalia basi sio kanichoma. Unaruhusiwa kuendesha gari ukiwa unavuta hii kitu?
Mimi sio dereva, mimi ni konda.
Konda ndio, okay, unaruhusiwa dumia abiria huku unavuta pegi nini?
Hapa Sudan niko barabarani natembea.
Kwa hapo ukiwa
Nikiwa kwenye gari ndani ndio sivuti.
kuna watu wanaongea kwamba kondakta ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Wewe unazungumziaje?
Ni kweli kazi kama zingine, yani tunafanya, tunaishi, tunapanga na sigara, yani mbali na sigara.
Kama hivyo unavuta sigara nini?
Yani unapanga maisha vizuri, unaishi na familia, unafundisha watoto.
Na kuna watu wanaongea kwamba miongoni mwa kazi ambazo zinaonekana kutojaliwa, yani watu hamthamini kazi zenu ni makondakta, kwamba hamjipendi, mnakuwa rafu.
Hamna, tunajipenda bwana, niteme na wewe bwana.
Kondakta, kama unavyoona tumevalishwa na Jefferjee Hardware Machinery Company Limited ambao head office iko Masaki lakini wanapatikana Kariakoo. Lengo hasa ni kuangalia jinsi gani hawa makondakta, maana kuna wengine wanakataa kuitwa makonda kulingana na mionekano yao, na kama ninavyokuambia muda si mrefu na kukutanisha na rais wa makondakta Tanzania ambaye yeye ukimwangalia muonekano wake unaweza kusema ni anafanya kazi Ikulu hivi, na hapendi kuitwa kondakta, yeye anapenda kujiita muhasibu kwa sababu anasema hii kazi inamfanya anashika pesa kuliko mtu yoyote, si ndio Lucas?
Yeah, ndio kabisa. Maana yake ndio hiyo. Yaani hii ni kama kazi nyingine. Kwa hiyo unapoifanya kazi basi jitahidi kazi yoyote ambayo unaifanya katika maisha yako, jitahidi kuifanya vizuri kwa mapenzi ya dhati kutoka kwenye moyo wako. Kama mimi na Kate ambavyo tumependeza.
Tumependeza, tunafanya kazi yetu vizuri, mimi nakusanya pesa vizuri.
Tunaifurahia. Huyu anafanya kondakta, mimi nitakuwa dereva, muda sio mrefu nitakuwa naendesha gari yangu.
Yes. Umeona? Umeona?
Yeah.
Okay, naitwa Catherine Kahambi, lakini kwa tupate vizuri usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kwenye website zetu ni www.globaltvonline.co.tz au www. Yes, mtazamaji wa Global TV hapa unavyoona. Yes, kwa leo tumeamua kutoka na muonekano kama hivi unavyoona. Lengo hasa ni kuonesha kwamba kazi ya ukondakta na udereva wa madaladala haya ni kazi kama kazi nyingine, lakini kuna baadhi ya makondakta wanaharibu kutokana na jinsi wengine hawaogi, wanavaa ovyo. Cheki mimi, yaani nimevaa vizuri, nimetupia, nimetokelezea mrembo amazing kama hivi. Okay, tunawashukuru sana Jefferjee Hardware and Company, I mean Machinery and Company Limited ambao ni wasambazaji wa mavazi amazing kama hivi. Kusikia mawili matatu kutoka kwa abiria nao waweze kutuambia kile ambacho ni maoni yao, lakini kumbuka kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Mtazamaji, abiria kila mtu anaangalia pembeni, yani kama wanazuga fulani hivi, lakini sasa mimi nahesabu hapa, sijui nimwangalie nani. Watoto wameinama wanaogopa. Mambo mzee baba.
Sasa vipi hali?
Mzima. Mimi naitwa Konda Kate, wewe unaitwa nani?
Mzima kabisa. Mimi naitwa Shaban Chambuso.
Okay, tuambie. Eti kuna makonda wengine inasemekana hawavai vizuri mpaka wanasababisha kazi yetu ya ukondakta inaonekana sio.
Usafi ni kwa kila mtu inatakiwa na mtu atapokuwa kazini lazima ajue wajibu wake.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ni same time inaweza ikawa obi tu labda ya mtu au labda muda anarudi kazini ni muda mbovu, wengine mpaka saa 4 saa 5 ndo anarudi. Atafua saa ngapi? Anategemea mpaka siku ya service ndo apate kufua nguo.
Okay. Kama unavyoona tumevalishwa na Jefferjee Hardware Machinery Company Limited ambao ni watu wanaosambaza mavazi amazing kama hivi unavyoona, lakini wana mavazi ya ujenzi. Karibu mamdogo. Kimara Mbezi Ubungo, wakati huo unaendelea kuingia kwenye gari yetu ya Global. Huku unaingia na unapata fursa ya kuhabarishwa, kuburudishwa na kadhalika. Yes, kupata mambo amazing. Wao ni wasambazaji wa mavazi ya migodini, uchimbaji na kadhalika, lakini pale kwenye masuala ya ujenzi, mavazi mengi unapata mabuti. Yes, hata kwa madaladala, kwa sisi tunaofanya kazi ya udaladala, mavazi kama hivi unavyoona tunaingia. Wakati huo jamani, mnaingia kwenye gari yetu. Kaka ingia, ingia basi. Kimya, Kimara Mbezi Ubungo. Ingia. Yaani humu unapata AC kila kitu. Ingia basi. Au wewe ufanye safari humu. Mamdogo karibu. Yaani huku unaingia tunakupokea na mkoba. Yaani hii gari wote wanaoingia wajanja. Alafu mnaingia mnatoa nauli kabisa. Mama karibu, karibu mama, mama mko karibu. Siti zipo mama, mpaka ukitaka kulala huku unalaza kiti. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Karibu baba, karibu. Mama ukiingia humu unafurahi kwa sababu huku unahabarishwa kwenye hii daladala yetu. Mama mdogo wewe uende.
Ah, siendi.
Pita basi. Kaka unaingia? Ah, ingia, tunaenda Kimara, Kimara Ubungo Mlimani City. Hujawahi kuona konda mrembo eh? Kaka uende. Ingia humu basi. Ingia humu, gari nzuri. Kimara Mbezi Ubungo. Ubungo Mlimani City.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.